Huku kwema, sijui huko.
Chipasanga hivi ni wapi? Morogoro eh?
Morogoro.
Asa rafiki mioga ya ujega kila weekend hapo afu sikuoni.
Sasa tutafutani.
Haya bwana, karibia kila weekend oga nakujaga huko.
Okay, tafutane bana.
Okay. Haina shida, ndio utafuta mkuu. Mambo vipi lakini?
Okay, nashukuru. Poa, nashukuru Mungu.
Hao ndugu wengine bado wanakutafuta gap.
Nahisi si uliwaambia saa ngapi? Saa 1 au saa 12:30?
Yaani niwaambia saa 1, lakini ni vyema ukaingia mapema ili in case unapata challenge tunatazama namna ya kuisolve mapema.
Yeah, yeah, ni kweli.
That's why I put like 30 minutes before time.
Okay, sure.
Wa tuendelee kwa subiria tuone.
Haya, haina na.
Usiondoke sasa.
Haya, sawa.
Ngoja nione hapa kama kuna mtu amepata challenge.
Okay, sawa.
Margaret Mbalamwezi. Hello, Madam Margaret.
Natakiwa niweke nani? Okay. Natakiwa niweke earphone na nini. Yaani sasa hapa tulipo tuna kelele. Babe, kama na taa kali sana hapo. Safi. Haja ya kuwa na chumba pale. Hawa hapo mna ndugu yetu. Hawa wamekaa wote ujue. Ndio nilivyofanya. Namuona yule.
Meeting tayari imeanza.
Sasa natamani ilikuwa tu saa 1. So bwana.
Hello, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa mkuu.
Habari ya siku tele. Namuona Moche. Moche, habari ya wapi?
Sisi hapa ni Tukuyu.
Okay, Tukuyu mpo murwa kabisa. Madam Margaret, tunataka tusikie sauti yako. Ume switch off,
Naam.
Madam Margaret amejimutisha hapa. Tunaweza mnaonana wote at this time? Hello Moche.
Naam.
Unamuona Mr.
Mimi nakupata na kuona.
Okay, unamuona Chipasange pale?
Na Chipazange sasa simuoni hapa. Okay, nampata.
Okay. Na kuna Margaret, kuna Madam Margaret Mbalamwezi.
Ya, nipo.
Naona tumekuona kama umepotea.
Nilikuwa bado narekebisha mambo.
Namsikia vizuri.
Haya bwana, so na Timon naona naye anajitahidi kuingia kwenye system.
Kuna mjinga kuja
Nipo
Hello, habari.
kwenye system.
Timon, nimekuona.
vizuri.
Nipo kwenye system vipi?
Mambo ni murwa kabisa, sijui za kwako.
Hello. Hello, Ndunguru simuoni.
Hata mimi hapa haisikiki vizuri sana.
Haisikiki vizuri.
Hello.
Sasa tupunguze activity ambazo tunazifanya, kama una chat na nini, as long as umeshakuwa connected sasa hivi tupunguze, kwa sababu ukichat ikivibrate pale unatudisturb wote.
Hapa kuna muziki sana penyewe. Sasa tunakuwa hapa na network. Network. Hiyo tunaenda nyumbani kwangu tunaingia chumbani tukafunga mlango.
Chipasange, tusalimie bwana.
Kelele hapa. Sitaki. Usikie.
Moche vipi?
Not to this environment.
Naomba tutumie huu muda tusalimiane while najaribu kusolve matatizo ya wengine.
Hallelujah.
So just stay connected, salimianeni.
Hapa network ipo vizuri sana. Unaona? Unaona network yake?
Moche vipi?
It's great. Lakini challenge that we are having is that this environment is not cool. Ni kwangu
Dada Magreth za leo.
nyumbani. Hapa jakaa hivi. Tunaweza tukaweka kwenye kwa vitu tukaa tukaendelea kuongea.
Timo vipi?
Badala ya
Margaret vipi hali?
Poa.
Timo mambo yanakwenda?
kwa hamna room hivyo tukaingia tukakaa.
Safi
Wewe Moche vipi? Mbona uko dukani?
Morogoro.
Kitu kizima huo mziki.
Kuna mtu anatudisturb kwenye network hii.
Ah, Timo vipi?
Nakusikia kuna mtu anadisturb. I think that ni Moche huyo.
Yeah, Moche ana disturb. Mambo yanakwenda.
Ya, vipi lakini?
Shwari kwema?
Halo.
Morogoro.
Kwema huko.
Huku kwema.
Mambo yanakwenda.
Safi, naona Ndunguru na anatufahamisha ili tumalize kikao chetu hiki.
Ndunguru bwana atakuwa ameenda kwenye mambo yake.
Itakuwa simuoni hapa nani Kotu.
Yeah, kweli kweli. Naona Moche saizi yuko vizuri.
Namuona.
Moche vipi?
Tena nyumbani.
Mage vipi hali?
Poa, hali yako?
Shwari kwema huko.
Na anasumbua hapo makorokoro mengi hapo yanatusumbua hapo. Nani huyo?
Moche anasumbua.
Mwambie atulie, tunataka shule sisi hapa.
Kwa mua pale pana muziki.
Sisi tunataka shule bwana, naona makelele mengi.
Nyumba tunaweza kuingia ndani. Sasa pana muziki. Ba, kelele zinakuwa tena nyumbani. Nyumbani na penyewe, nyumbani sio network yake ya mamashi. Haiwezi kuwa hivi, haiwezi kuwa, yani haiwezi kuganda hivi smart plus. Kwa mbali sana. Ni bora kama ndio hivyo baba open space hapo tu. Sasa itaingia giza, tutakuwa hatuonekani. Soma. Dawa yake. Wewe kama jamani, nenda na simu yangu utanielewa. Ndio mkono mfano.
Moche vipi, mbona unahangaika ndugu yangu? Moche.
Timu yetu unafanya nini leo?
Ngumu.
Ah ah, kuna watu tunawakosa. Waarabu hao ndio wametuchanganya.
Huyu anatuwekea muziki nani?
Wewe Moche, Moche wala mzee tena.
I see. Huyu Moche vipi jamani?
Kuna mtu
Mzee unaenda kwa dakika tena. Wewe Moche, Moche.
Halo.
Inakuwaje?
Bwana, samani samani kidogo.
Moche, Moche.
Hii, kaka, hapa mimi na mkutano na kikao tunafanya muhimu sana.
Yaani Moche mwanangu, hapo sawa. Hapo sawa.
Unaona, na jamaa wako mbali, tunaendesha kikao, tunazungumza vitu ambavyo tulikuwa tupange ili kazi.
Hebu mshtaki Moche kwa mwenyekiti, anatusumbua huyu.
Sasa nyumbani
Mzika left naye.
network. Naelewa. Kwa sasa nimekuja kukaa hapo kibandani, na kibanda kwa mtozo floor. Kwa niko mle ndani, kwa hiyo muziki huu nashindwa kusikia vizuri. Kwa hiyo tunaweza kukaa kuna masaa mawili hivi kukaa pale. Kwa hiyo unaweza kuweka tu mdogo mdogo, kijue kinafahamika. Eh, nani bwana, shukuru. Bila kwa kawaida hii.
Napambana juu yako mama, niko bize na ficha Davido hisingo chakula ya King Kong Ngongingo na vitu mwenyewe kibito mabala so
Siwasikii. Amekubali kupunguza.
Moche, mambo yako sawa sasa hivi eh?
Naona.
Ah, kuna watu tunajua tu mtaani mziki mkubwa kona wanasumbua kidogo.
Ah, pole sana lakini
Kwa hiyo ikabidi niende na vielelezo angalau kwa please wananchi waweze kunielewa,
ya, nadhani sasa hivi okay.
nipate utulivu.
That's very good. Tunashukuru kwa sababu wamekuelewa, kwa sababu otherwise tusingekuelewa na sisi hapa. Sasa unfortunately naona watu wamepotea. Kuna watu wawili wamekimbia. Sasa maybe just a brief of the, mnanisikia kwanza?
Yeah, tunakusikia.
Moche, unanisikia? Hello Moche. Moche. Moche anakuja anatoka.
Alete headphone na chaja kama hii hapa na connect hapo.
Halo. Uko nyumbani?
Kaka Chupasange,
Naomba nikusumbue.
Mnakuwaje mkuu?
Niletee headphone na chaji ya simu. Niko hapa sokoni.
habari Chupasange?
Eh, vipi?
Eh, bwana salamu kiongozi.
Ndio.
Naona network inakusumbua.
Bwana, si unajua network zinasumbua kidogo.
Eh?
Kwema lakini.
Headphone na chaja yangu ya simu iko hapo chumbani.
Tuko nyanda za juu kusini huku mvua nyingi, mawingu mengi, kwa hiyo amepiga hata leo
Na mvua zinanyesha? Okay, good.
Nini?
amepiga sana, ameacha muda mfupi tu ujao uliopita.
Yeah. Okay.
Sokoni hapa walipokuwa wanauzia na nini pale kwenye banda la haya maduka ya hii
Lakini si neema hiyo mashambani.
Hello.
njia ya kwenda ya kutokea barabarani, haya maduka ya.
Hello, habari?
Salama salama.
Nzuri.
Mnaniona eh? Na mnanisikia?
Nakuona na kusikia.
Sure. Mi the first thing nimefurahi kukutana na nyinyi kwa sababu tuna siku nyingi kidogo hatujakutana. Kuna watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, sasa hao wata disturb.
Ne,
Hello?
Kuna tatizo la network. Hello?
Ah, okay.
Kuna tatizo la mtandao.
Ah, mtandao, uzuri wa hii kitu ni kwamba unapokuwepo katika wakati mmoja ukishafanikiwa kutupata, you will enjoy the rest, lakini kama unatembea tembea obviously itakusumbua.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata sehemu ambayo iko vizuri ukakaa, nataka tufanye tu session ya muda mfupi, maybe 30 minutes to
Ah, okay.
ICT room
45, then tunaweza tuka wind up for today.
Hi.
Hello Faurin.
Ai.
Mengi.
Eh,
Faurin, mbona hatukuoni?
Ana organization Morogoro, mambo mengi
Niambie
Umedisable kamera yako?
kaingia mwenyewe.
mimi amnioni.
Mbona hatukuoni? Umedisable
Moshi nimetokea mpaka mimi nimefurahi. Moshi.
Eh?
dada la dada upo?
kamera.
Nipo.
Naona mzee mtandao dakao unashika, naona nyuma huko.
Umeshindwa, mmeniingiza gharama, nimekuja mjini. Mmeniingiza gharama, niko mjini.
Namuona na mzee safi, lakini si unajua
Mhm.
Moshi ndio uzalendo huo, Moshi ndio uzalendo huo.
Yaani, umeona eh?
Vizuri sana. Tunataka wadada wazalendo kama wewe. Wanaweza wakajitoa kwa ajili ya vitu vya maana.
Sure.
Umeona eh?
Yeah.
Ah, haya haya.
So unaingia gharama mambo yako binafsi tu. Hata mambo ya umma kama hayo unaingia gharama. Safi sana. So yale mengine tu unaingia gharama hapana, hata haya. Safi sana.
Umeanza. Ndo ana set meeting.
Naam.
Natakiwa ubonyeze na nini hapa? Join
Saa 1 na dakika 3 tunaanza.
Saa moja.
Ya, sawa sawa.
Kwa hiyo malizeni kusalimiana mpaka saa 1:03.
Haya.
Sasa hivi ni saa 1:01.
Sawa sawa.
Oh, ukitaka kurekodi unabonyeza kitufe cha kurekodi hapa eh?
Yeah, unaweza ukabonyeza kitufe cha kurekodi.
Kwa mfano laptop ingeweza
Okay.
Yeah.
kufanya vizuri zaidi.
Japo mimi
Moche za wapi? Za
Mimi niko Tukuyu bwana.
Adamu.
Niko Tukuyu.
Moja tena kakimbilia wapi? Mbona simuona? Namuona Mage hapo kwa mbali.
mimi nipo bana.
Eh? Aka sina kuona tu.
Nimeamua
Wanatufanya kuwa wazungu ghafla. Hatukutegemea vitu kama hivi bwana, japokuwa tunatumia gharama zetu wenyewe.
Ningekuwa nimesafiri kupita huko.
Kwenye teknolojia tufanye kikao kinaendelea hapa wange Mbeya, wange Dar es Salaam, wange Morogoro.
Ningekuwa miaka.
Kama pale huyu
Ya pia koje katukatikia hata session haijaisha.
huyu Morogoro, huyu Mbeya. Jituvanga saa 1 ndakata kikao chetu. Nasalimia salimia.
Au nini nani? Umesaini nini kwa
Kuna mtu ameleft hapo, kwa nini ameleft?
Jale niko.
Au ameleft bila kujua?
Nipo jamani, nani huyo? Wewe
Ah, kuna mtu naona ameleft.
umeona nimeleta?
Ah, kuna mtu mmoja naona ameleft hapo, sio ameleft bahati mbaya. Karibu sana Margaret Mbalamwezi.
Ah,
Moja vipi?
Ni we nipo nimerudi.
Eh, nakuona.
Na mimi nakuona mkubwa.
Habari ya Mpuguso.
Naam.
Habari ya Mpuguso.
I say, hebu naomba nirudi kwenye kiti changu.
Huyu ndo.
Yeah, kwa sababu najua mna challenge ya network na bundles zilizopo tusije tukazimaliza kwa kusalimiana.
Yaani ndo hapo sasa tunauza kibando wengine tumeweka GB moja, hiyo GB moja itatosha kweli?
Itatosha na itabaki.
Ah, basi.
Yes, nimetoka workshop juzi tu, kwa hiyo vitu bado mnavikumbuka. Sawa.
Lakini muda kidogo toka tumefanya workshop ile.
All right. Hope wote ni wazima, si ndio hivyo?
Yeah.
Ndio.
Don't worry about don't
Sasa hapo kwenye kile cha
Fausta, relax, relax.
ukiwa una rekodi document eh.
I'll send you the recording. Mimi na record nitawatumia nikishamaliza.
Haya.
Yeah, relax. So
Sawa sawa.
Ah, hapo utakuwa umefanya vizuri.
msije mkarekodi kila mtu mkatumia mabando yenu sana. I'm recording, after it I'll produce, then I'll send it to you. Sawa?
Okay, thank
Eh, lakini unipongeze, nimefika hadi mjini kwa ajili hii.
I say una box lako tukimaliza workshop.
you. Sio kweli Fausta, una ajenda nyingine.
Ehe. Usio kweli
Una ajenda nyingine hiyo imekuwa ziada.
ushindwe.
All right. Let's proceed with what we are doing.
Okay.
The objective of this activity,
Yeah.
it is just to bring you back from the kuwarudisha tena darasani kidogo, kwa sababu mna activity ya kutrain wakufunzi, I think from next week Wednesday, kitu kama hicho, si ndio hivyo? Sawa?
Ndio.
Ndio.
Yeah, so tunahitaji just tukumbushane baadhi ya vitu ambavyo actually tutafanya very short sessions just ya kukumbushana tu in order mnavyoenda kutrain msiwe mmesahau kabisa. Ambao mmejoin sasa hivi, Deogratias, Mr. Peter na Timon, naomba mkae kimya mtusikilize.
Yeah.
Tena watulie.
Sawa.
Sawa? Yeah, tukiwa na utulivu tutafanya hii session kwa muda mfupi na tutamaliza mapema. Sawa?
No problem.
Yeah, I know kuna watu mna activities zingine ambazo mnatakiwa kuzifanya sasa hivi. So just give me like 45 minutes. I believe we get through this na tutamaliza. Sawa?
Ndio.
Sawa, tuko pamoja?
Kao. Yeah, tuko pamoja, tuko pamoja.
Pamoja.
Okay. So I'll share with you my screen, then mtaniambia kama mnaiona. Sawa?
Uko ndo.
I'm sharing my screen, then you tell me if you can see it.
Kuona, na wewe unakuona.
All right. Do you see my screen?
Jaribu sasa kwa sababu eh
Yes, I can see you.
Inaonekana.
Yeah,
You can see it.
Okay.
I can see.
Na sasa hivi mnaiona bado?
Yeah.
Tunaiona vizuri.
Bado
Okay, so actually our training is on mobile learning TOT refresher program. So we just refresh from what we did for the wiki zetu zokaa Morogoro. So I do expect most of things we do remember. Naamini hamtakuwa wageni sana, si ndio hivyo?
Yeah. Yes.
So let's move on. So our business, the first thing that we are going to check it is just an introduction, the overview to mobile learning. Then we are going to check on some issue on assessing TCLMS and its features. Then we are going to check on mobile learning frameworks. Then we're going to check on developing content for mobile learning. So these are the core things that we are going to pass through throughout our refresher program for today.
Ndio.
Then I'll provide for Monday and for Tuesday. So far, can somebody remind me what is mobile learning? And Foreign, can you give us the answer? Hello?
Is learning through mobile devices.
It's a learning that is delivered via mobile devices. Thank you, Mr. Moche. So, mobile learning, M stands for mobile, with which is any form of knowledge that is given using handheld and portable devices.
Yeah.
So actually, we do stress on delivering instruction via the handheld or portable devices, which actually are ni hizi mobile phones ambazo tunazitumia. Tuko pamoja?
Ndio.
ndio.
Okay. Then do we remember the impact of mobile learning in education?
Some of them.
Deogratias,
Yes.
unaweza ukatukumbusha what are the impacts of mobile learning in education?
Karibu somebody else. Then I'll talk with.
Can somebody remind us?
Ni easy access of materials.
It saves time.
That the first. It saves time. Okay.
Sometimes it saves time. Yes.
The other thing, kulikuwa kuna vitu kama vipi?
No.
Hello?
Kuna watu hawajajoin hapo.
It is
Achana na watu ambao hawajajoin, tuendelee tu sisi wenyewe.
sometimes hello.
Yes, nakusikia.
Yani kuna kelele fulani hivi.
Sometimes
Mashale,
Naam. Au ni wa mute wote alafu niendelee peke yangu?
I think that will be perfect.
No, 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 no.
Ah, hivi
Yani kuna watu ambao si wanajoin, kwa hiyo kuna wakijoin kunakuwa kuna kelele fulani hivi mpaka atulie.
All right.
Lakini utulivu umerejea.
Sasa kuna utulivu Ndunguru.
Sasa naomba tufanye hivi. Mimi nitakuwa nachagua mtu wa kunisaidia kujibu kitu, sawa? Sawa.
Jibu eh?
Sawa. So if I say maybe the impact ikakutaja labda Deogratius, so I do expect Deogratius ndo anipe majibu. Sawa. The rest tutakaa kimya tutamsikiliza. It's okay?
Okay.
All right. Nimesikia one of the impact it is in improve the access of learning materials, it saves time. Madam Balamwezi, can you assist us the third impact of mobile learning?
What I can contribute is that mobile learning has led to, I mean, personalized education.
Personalized education.
That is through mobile learning, one can learn individual and anywhere.
That's perfect.
Therefore, mobile learning has led to personalized learning or personalized education.
Use teknolojia kwa.
All right, thank you. Thank you, Madam Margaret. So in summary, if you do remember, we say that the impact, in fact, there are three things ambavyo vina reflect a lot of things with mobile learning. First thing, we say that it will bring personalized education, kwamba italeta the way of accessing learning resources in a more personalized, more paced, and katika mazingira ambayo mtu atakuwa very free with them, kwamba you can study wherever you are, so lazima uwe darasani, you can be in any place that you can access your study materials. Si tuko pamoja? Then
Yes.
Ndio, ndio.
the other thing we talk about real-time assessment via the inclusion of various technologies ambazo ziko supported with mobile, unaweza uka assess your students at the time that they are doing the assessment.
Yeah.
Kwa hiyo it is something like you can do the real-time assessment. Kuna concept iliongelewa, I think Mr. Moche said about saving time. This concept also chipping on this, the second impact. Then the third, it brings this thing we call the innovative practice, that itafanya sasa kwamba wanafunzi watakuwa wanaweza ku access knowledge more than what actually you as teachers give them in the classroom. Take an example ya kwamba you are teaching your class, lakini mwanafunzi kwa sababu ana simu anaweza akaenda extra mile na akasearch content na vitu vingine ambavyo vina relate to your course.
Marhaba, habari yako?
So the student will be more innovative. Sawa? Tuko pamoja?
Ndio, ndio.
There are some people that are in a very busy places like Moche. I think I need to mute them.
Now, you have to do that.
Eh?
Mute Mr. Moche. Mute Mr. Moche.
There are some people wako kwenye very, yani wako kwenye mazingira ambayo they are too congested. I think Moche is one of them.
Then,
No.
I said muona utulivu basi. Yaani hiyo movement ya earphone inatupa sisi makelele.
Waambiwe tu atumie loudspeaker.
All right, let's proceed. Sir.
Okay.
Then we had this, so on the introduction on mobile learning, while mnaenda kuwafundisha wakufunzi, try to stress most of your time katika kuelezea the concept what is mobile learning and the impact ambayo tuna expect after the introduction of mobile learning to the normal learning and teaching practice. Sawa?
Ndio.
Tuko pamoja. In fact, when you stress much time in explaining them the impact, it will give them the itawapa light ya kuonyesha kwamba this thing, it is important and we need to incorporate it in our normal learning and teaching practice.
Ndio.
Sawa? Let them take this thing in a positive way. Sawa?
Yeah.
Tuko pamoja?
Ndio, tuko pamoja.
So we are going to the second concept on the TCLMS and its features. Do you remember the mobile app, the Moodle mobile app that we did some practice during the training? Tunaikumbuka?
TCMRS that ambayo ulituambia ni teacher resource sijui nini.
Sasa kama wewe hujui, hata mimi naweza nisiwe najua.
Yaani hiyo nimeongea chini. Ni ile teacher resource ambayo inawasaidia mwalimu katika kama unaweza ukafanya collaboration na wanafunzi au labda na staff, especially pale tulikuwa tunaitumia zaidi kwa wanafunzi, kama unaweza ukaleave assignment, ukaleave announcement.
All right. So at some part do you naikumbuka, si ndio hivyo? So can somebody define to me what is a learning management system or LMS? System. Pasange, I think you can define to us. Moses Pasange,
Naam.
can you tell us what do you understand by learning management system?
Yaani
Pasange, tunakusikiliza. Just unaweza usije na clear definition, just how do you understand it? I want to get that picture.
Tayari tunamwona weka tu
Okay, I think you can, according to their little features, it's help to for user profile management, or you can view polls of participants and how you can communicate with your students.
Okay.
Also, how students can participate in discussion forum.
Ina
I think to me, no.
All right. Thank you so much, Mr. Moses, for the very constructive contribution. We have Mr. Timon. Mr. Timon uko nasi?
Yes. Yes. I'm around.
Can you tell us what actually the learning management means?
All right, learning management,
System,
which is one of the tools that we are going to have in mobile learning.
Naona
Do you get me?
Nakupata?
All right, it is one of the important features of the learning management system is it is flexible in accessing the learning material.
Okay.
That a tutor can put a notes on that that students can access the notes, and also they can give feedback. And also it is easy for tutors to communicate, not only making communication with the students, but you can also communicate with your fellow tutors.
Okay.
Hello.
Yeah, I do get you. Okay. Thank you.
It's one very important learning tools in a mobile.
In mobile learning.
Yeah, it's one of the important tools.
All right. Thank you. Thank you, Mr. Timon, for a very constructive issue.
Thank you.
Just in nutshell, a learning management system is a software package that actually enables an instructor to. Is somebody drawing?
Yes.
Mmoja anachora.
You guys, I think I've given you a lot of controls ambazo hamwezi kuzitumia. Kuna mtu anatumia Na mtoto wake.
Hello. Yeah, nasikia hapo. Kwa nini watu kwa kuheshimu kikao?
Basi hatujashauriana watu watafute sehemu ambao wako wenyewe wafanye.
Amtoe huyo mtoto, ampe mtu
Hii haihitaji kushauriana.
amweke pembeni.
Hii ni sehemu muhimu. Mtoto anachezea chezea hapo, what does it mean sasa?
Amtoe huyo mtoto.
Eh? Kuna haja kweli ya mtu kuambiwa kwamba mtoto atakiwi hapo kweli?
This is disgusting kwa sababu there are people who are monitoring us.
Of course.
Yeah, there are people who are monitoring us. So if we do play these games, it will
Kwani
You have to be
discourage.
hapo huwezi ukamuona ni nani anayefanya hivyo?
Naweza nikamuona, sawa, lakini wote nimewapa equal roles. Sasa if we fail to behave ourselves, inabidi next time niwapunguzie features. I believe we can walk through na tukaona. Otherwise tutasimamisha, then tusiwe tumefika mbali. Sawa. So let's
Watudilitie basi ubao wetu hapo, watoa hayo maandishi. Ubao umechafuka mwalimu, hapo ungefuta hayo maandishi mekundu.
Hapo kuna mtu anasikiliza mziki hapa earphone. Mbona
Kelele nyingi.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Mage mtoe mtoto.
Hapo ubao wangu ni msafi, eh?
Tuendelee. Yeah.
Ubao sasa uko vizuri.
Naona.
Can you please discourage the use of earphone?
Kuna mtu anaangalia na mwanaye, huyo ndo anayesumbua.
Hata nyinyi mnaotumia earphone.
Watoto nao wanasumbua kikao.
Wapi? Tuendelee.
Let me tell you something. Ni kwamba inahitaji utulivu. Sawa?
Yeah.
You can use the earphone lakini ukiwa na utulivu, yani just tulia. Mimi natamani tumalize mapema. Lakini tukiwa na hizi tunasimama, tunafanyaje hata tunapoteza flow. Okay?
Yeah, na alafu kwenye recording na yenyewe inakuwa haipendezi.
Yeah. Na mimi hii video nitaitoa hivi hivi, I'm not going to edit anything.
Kuna deki.
Sawa. So let's proceed, okay?
Okay.
Let's proceed. Madam Margaret, naomba yule mdogo wetu mweke pembeni kidogo.
Amtoe mtoto.
Ah, hayupo bwana, tuendelee.
Afadhali.
Yuko wapi?
All right. Okay, tuendeleeni.
Tuendelee bana.
We were on this part of learning management system. So the learning management system is just a software package that is used to deliver learning resources to the student, and you can track the progress of your course and you can do some administrative part issues. So the big concern of the learning management system ni platform ambayo inatumika when you want to you have created your learning materials, then you want it to push them to your students. So actually you are going to use the learning management system as the platform that will and not will fasten or will deliver the learning content to your students. And furthermore, you can do other things like tracking the learning progress and offering assessment and doing some administrative tasks. Tuko pamoja?
Yeah,
Ndio.
Okay.
Sorry bro, hapo ni samahani kidogo.
Uh-huh.
Kwenye nilikuwa naomba nikumbushwe kirefu cha hichi TCLMC hapo kwenye TC ni teachers.
It is Teachers Colleges Learning Management System.
College Management System.
Asante.
Teacher College Learning
Management System. Sawa. So do you remember we went through these features?
Yeah.
We said that the learning management system, you can use it to access learning materials in online and offline environment. There is flexible access of learning materials, kwamba you can access wherever you are.
Yes.
Then there is this communication features among course peers and instructors, plus other smartphone capabilities. Do you remember we went through this stuff? Mnazikumbuka? Hello?
Tunazikumbuka.
Yeah.
Somehow tunakumbuka.
Hello.
Okay. So maybe, can I ask you a very simple question? Sir? Hello?
Hello.
Yeah.
Can you teach or can you take through someone kumwonyesha kwamba ukitaka ku access learning materials, ukitaka kucommunicate unafanyaje via the TC LMS? Nani ambaye anaweza kufanya hiyo kitu?
Kwa hapo ili ionekane au kwa kuelezea?
Eh?
Kwa kuonesha hapo au kwa kuelezea?
Yaani Nataka tu mtu aniambie kwamba anaweza, sitaki hata anionyeshe wala afanyeje. Can somebody do that?
Mi naweza.
Okay.
Naweza.
Thank you, Moche, for that good constructive thing. So I will take you through the learning management system. Sawa, nionyeshe features.
Eh?
I will show you like two features ambazo mtaenda kuzi demonstrate. Ambao the first feature ni kwamba mtu anaweza ku access vipi learning materials, and then the second, I will show you how you can communicate with your course peer and instructors. Sawa?
Ndio.
Sawa. So just I'm stop sharing this screen, then mtaona screen nyingine. All right, do you see this screen?
Yeah.
Yeah.
It is a learning management system. Sawa?
Yeah.
So the first thing ni kwamba lazima ukumbuke zile login credentials zako, the username and password. Hope mnazikumbuka. Sawa, si mnazikumbuka? In case umesahau, we can communicate, okay?
Ndio.
Okay.
Yeah.
So after logging successfully, for your case itabidi tuende kwenye
Language.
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 Ni category ambayo imetolewa. Let me check somewhere.
Kumbushane kwanza hiyo.
Hii hapa pale.
I need to log in. Na hii address najua mtakuwa mmeisahau, nitawatumia. Sawa?
Yeah, yes, yeah, yeah.
Sawa.
Najua mtakuwa mmeisahau, lakini iko vile vile kwenye zile notes zetu zile ipo. So actually I'll go to
Iko note kwenye notebook zetu ipo.
yeah, kwenye zile notes ambazo nili provide for the first time ipo.
Yeah.
Yeah.
Tunayo mle.
So I'll go to the language category. Maybe let's go to Kiswahili Morogoro. Do you remember this course we did together?
Yeah.
We had nothing prepared. Yeah, English.
Nimechagua course moja hii hapa, English course, okay? Then I open it. Sawa. Si mnaiona?
Yeah. Inaonekana.
Tuko pamoja? So I say the first thing we are going to check if how we can access the learning resources from the learning management system.
Ndio.
Kwa kitu cha kwanza ukifungua kozi yako utakutana na hii panel ambayo ina
Mm.
Yeah.
announcement na hii panel ambayo ina self introduction, but I want my concern ni kwenye hii part kwanza ya access learning resources. Tuko pamoja?
Yeah.
Hapo kwenye sasa siwezi kuonyesha, lakini napata challenge kidogo. Kwa mfano kwa kwenye simu yangu hapo nimesha install, nimeinstall ipo.
Kiukweli Fausta sitaki
Sasa nilikopo napata challenge, yani ni wapi kwenye kile ki icon ambayo naweza nikakliki ili nikapata hizi features
Picha zipi?
hizi, yaani natamani nizionyeshe hizi, zinaweza hapa inaonekana nikionyesha kwenye simu yangu hapa, ngoja nibonyeze wapi ambapo naweza nikaonyesha ukaiona.
Sasa hebu isogeze juu simu yako.
Fanya hivi. Facilitator.
Sikiliza foreign.
Oh, hello.
Eh, be
Pembeni, sawa. Ukifungua hiyo application kuna menu kwa pembeni.
mimi nikifungua napata kuna ambayo ina picha yangu na nini
Yeah, ukifungua kuna sehemu pameandikwa like site home, kitu kama hicho.
kwenye site news,
Pale juu ule utepe wa blue pale juu kuna kitu kimeandikwa site home. Unakiona?
home.
Yeah, pembeni yake mkono wa nadhani mkono wa kushoto kuna vidude kama vimenu hivi vitatu, vimistari vitatu.
Ndio.
Umeviona?
Ndio,
Ukivikliki hivyo kinatokea kitu gani?
site news
Hivyo mistari vitatu vya pembeni.
inatokea my courses, home, notification, message.
Click hiyo my courses.
Ehe,
Imekuja nini na nini?
imekuja tu English.
Ndio course ambayo ulikuwa enrolled, right?
Ndio.
Yeah, hauwezi sio kwamba utaziona zote kwa sababu unaziona zile ambazo ulikuwa enrolled for that time. Sawa?
Mm.
Tuko pamoja?
Kwa hiyo hii feature hii siwezi kuipata sasa hivi.
Huwezi?
Hii feature inayoonekana hapa kama ile ya mwanzo ambayo nikaselect labda kwenda kwenye languages nikapata kama hivi, siwezi nikaipata kwa sababu
Sasa kwa nini uende njia ndefu wakati kuna njia fupi? Alafu tunatumia platform mbili tofauti, sawa? Wewe unatumia mobile app, mimi natumia web. Umeona the difference? Sijui umenielewa?
Nakumbuka wakati tunaelekezwa kule kwenye session hii feature mwanzoni tuliipata.
Si hata hii ya web tulipita kwanza kwenye web then tukaenda kwenye mobile, if you remember. Sawa?
Sawa.
All right, let's go through. Tutafika mpaka huko unapotaka kufika. Huko mbele yetu kidogo.
Ah.
Okay. Shall we proceed?
Yes, we can proceed.
Yes, proceed.
So the same feeling ambayo unaiona huku is the same feeling ambayo hata ukitumia kwenye app utaiona.
Yes.
So if you want to access the notes, kuna hii kitu imeandikwa maybe topic 1 notes, so you can just click it and read it on your own pace, on your own time. Sawa?
Mm.
Utakuta humu ndani wamewekea video vitu kama hivyo, so you can just go through it. Sawa? If you want to get back, mnarudi hapa.
Yeah.
So that's how you can access the notes. Sawa.
Yes.
And the second thing that I want to show you is how you can see the participants and communicate with them. Sawa. Okay. I'll provide for you the nitawatolea video fupi kwa ajili ya mobile vile vile. Don't worry about it, okay?
Thank you.
All right. So yeah, karibu, karibu.
Excuse me, I have a question. Sasa hata ili swala ambalo ana experience Moshi, hata mimi huwa na experience. Nilikuwa nafikiri ili tuweze kufanikiwa, ilibidi na sisi wakati tunaelekeza wenzetu tungekuwa na uwezo wa kuaccess kama hivi unavyo access wewe, ingekuwa rahisi zaidi kwao kupata mwanga na kuelewa zaidi jinsi ambavyo hii inafanya kazi.
Kuna document fulani niliituma, sawa? Kuna Excel sheet fulani niliituma ambayo nilitoa maelekezo, nilisema kwamba kwenye ile Excel sheet mnijazie majina ya participants ambao wataattend katika hizo training zenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mlitakiwa tu mnipe ile document ili mimi niweze kuwapatia account na access ya hizi course.
Sasa pale
Okay, thank you.
ile document nimeipata, kwa mfano mimi nimejaribu kuidownload vizuri, ila sasa ukibonyeza wapige na viji vinatoka vitenga tenga, yaani shading kwenye kile kibox kile mfano kuandika
Excel ni Excel document.
ile ambapo umetuma umeandika first name sijui email alafu na kama nini kama sentence hivi.
Yeah.
Sasa kwa mfano mimi nimeidownload lakini nimeshindwa kufill mule ndani
Umedownload unatumia kwenye simu au kwenye kompyuta?
kwenye tablet.
Kwenye tablet. Alright. Tablet yako inayo program ya kusoma Excel.
Eh, hapo sijajua bado.
Yeah. Kuna application fulani I'll send to you, download it, hiyo application, then ukifungua hiyo document itafunguka vizuri tu. Sawa. Sawa Flora.
Lakini hapo hapo samahani kidogo, nadhani kwa mfano kwa binafsi yangu mimi nitakapoanza kuwezesha sitakuwa na uwezo wa kutumia simu kwa sababu ya mtandao wa kule, simu haitakuwa na nguvu, isipokuwa na maana yake naweza nikatumia kompyuta.
Ndio maana hata mimi Ndio maana hata hapo natumia kompyuta cause I know mazingira yenu mengi mtatumia kompyuta.
Kompyuta. Kwa hiyo ina maana kwenye kompyuta obvious itaweza kufunguka.
Toka bwana.
Ndio maana hata hapa nimeshiriki kutumia kompyuta cause I know mazingira yenu wengi mtakuwa mnatumia computers. Sawa? Naomba mniruhusu niendelee, tutakuwa tumalizi.
Haya, ndio.
Okay.
Sawa?
Ungeendelea mengine watu baadaye bando inaisha huko.
All right, let's proceed. So, poleni, poleni. So if you want to check the participants, tuendelee, tuendelee, msimcheke sana bwana Timon wewe. So if you want to check the participants and communicate with them, you can just come on this part, written participants. Mnaiona?
Mm.
So you can just tap on this part. Na ukifika hapa utakutana na list ya hawa. Hawa ni wanafunzi ambao they are enrolled on this course. So if I want to communicate maybe with, namuona kuna Margaret Mbalamwezi hapa. So nikitaka communicate naye, hardly nita tap tu kwenye hili jina lake. Kuna hii part imeandikwa message. Then kuna hii sehemu ya kuandika, maybe I might write hello, done. Then I'll send this message to her. Sawa?
Wage ukipata ujibu
So it's just as simple.
Nitamjibu.
Alafu picha yake naona na mimi niko kwa nyuma hapo kwenye profile picture yake hapo.
Anuna.
Hapana. So actually I want you to stress on those two features, kwamba kwanza uweze tu kuaccess hizo materials, then the other thing you to communicate with your course colleagues. Sawa?
All right, let's get back to our presentations and proceed with another business. Do you see my presentations?
Yes.
Okay. So you can use the mobile version or you can use the web version. Zote it is possible kufanya hivyo vitu ambavyo nimevielezea. Sawa? Are we together?
Yes.
Mbona mmechoka mapema?
Ah, hatujachoka bado.
All right, I have an activity for you. Sawa?
Moja anatusumbua
Tuko pamoja.
Dukani au wapi?
I have this activity for you. I want you to do the following. Sawa? I need you to download the TCLMS app from Google Play Store. Sawa? Then mfanye app installation and configuration. After winding up, then you need to do access study materials. Then you need to check on assignments and discussions. Then you check the messaging and how you can use offline app functionalities. So I leave that activity to you. Hello?
Hello?
Tumeanza kwenye simu zetu maana tayari tulisha install.
Ya, kama umeinstall well and good. Sawa. Cha msingi ni kwamba kama umeinstall, sawa? Hello Faustin, Foster. Kama umeinstall, make sure that hizi procedure mbili ya kudownload na kufanya installation na configuration unaweza ukamwelekeza mtu akafanya na aka meet on the objective. Sawa.
Ndio
Yeah.
unaweza ukaiuninstall alafu ukani
Yani the simple thing I would advise, uninstall it, then do the activity again. Sawa? Yeah, kwa sababu I'm afraid unaweza ukaenda kuwa train watu while hujafanya practice ukafika mahali ukakwama. Okay? Tuko pamoja?
Ndio, tuko.
So do this activity. Lini mtaniambia mme progress yenu?
Kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp. Lini? Kesho?
Hopefully.
Is it tomorrow mtanipa progress eh?
Yes, of course.
Yes.
Timo, naomba ulihandle hilo kwamba lini nitapata progress ya hii activity. Lakini naomba iwe kesho around sometime kabla haijafika saa 10. Sawa?
Kesho.
Ya kesho kabla haijafika saa 10 naomba hii activity iwe imefanyika.
Fine.
Sawa?
Hamna shida.
When you face any challenge, nipigie simu yangu, nipigie message WhatsApp or whatever.
Nakuja.
It's okay?
Sawa.
Sawa, no problem.
We'll proceed. Then, do we remember the mobile learning practices?
Kwenye ile kazi ile alisema tu download alafu tu set configuration na nini.
I'll provide these slides. Don't worry. Toka jana nimeshazitoa na najua kuna wengine mlikuwa mjazipitia. But I'll provide them again.
Mimi mpaka nimeziweka Morogoro pale nimeweka Nachingwea.
Let's proceed. Let's proceed. Tuendelee.
Okay.
So we are going to check on the mobile learning practices. Somebody is very busy.
Kidogo niazimishe basi ya phone yako kidogo. Au tunakuwa zingiliana.
Mwenyekiti, watu wameleta tena watoto jamani.
Sio dharuba basi atakuja pia.
Mbali.
Watoto wetu wana nidhamu.
Hello?
Hello.
Ah, I say, when now to
Someone is,
Jamani, toeni watoto kwanza.
it will take us 5 hours.
of course, if they are not minding themselves, that's a problem.
Mobile learning practice.
All right, let's proceed. Tuendelee basi.
Haya.
Yeah, tuendelee.
All right. So do you remember on the mobile learning practice, we went through kwamba what actually mobile learning can be used while it is integrated to the normal process of learning. The first thing we say that mobile learning can be used as a platform for offering learning materials. So actually this contextualize learning as the learning material delivery approach. So actually with this scope ni kwamba tunakuwa tunatumia mobile learning only for delivering learning resources. Sawa, tuko pamoja?
Yes.
Yeah. And furthermore, we went to check on some application with which we say that you can, for instance, when we use Google, when we use Google Idea or we use the Google platform to search for a certain concept, it means that we are searching for the content ambayo tayari kuna mtu ameshaiweka kwenye mobile platform, ambayo actually tunavyoenda kusearch, si tunaenda kusearch content ambayo mtu tayari ameshaiweka kwenye platform. So it is one application of using mobile learning as a platform for delivery learning materials. Then the second application, we checked on searching YouTube video on a concept. So actually, when you record your video, then you push it to YouTube, then other people, they're coming to this to check on that video. It means that you have used mobile learning as just a platform for you to deliver your content to maybe your student or for mass production. So then we spoke about a certain concept of podcasting, group work, and collaboration, that we say that you might be in a certain area, then you are discussing a certain concept, maybe kwa watatu wangapi mna discuss, then you can use the podcasting technology ya kwamba mkarekodi ile discussion yenu, then mkaipush it labda katika WhatsApp group or Facebook or whatever the technology that you're going to use and share it with a lot of people.
Yes.
That itakuwa ni application nyingine ya mobile learning kama the platform of delivering learning materials. I think there is no problem with it. So
Inaendelea.
let's move on. Then the another practice of mobile learning, it is mobile learning can be used as the platform of can be used in integrate can be integrated as an interaction platform during the lesson. So actually, it tried to explain that mobile devices, they can be used during your individual lesson. Wakati unawafundisha wanafunzi wako, you can integrate the mobile technology while you are teaching. So there are people, they are very busy, yani. I don't know what they are doing. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja.
All right, so the application of using mobile learning as an interaction platform during lesson, we spoke on something like leaving feedback on student via Google Docs. Do you remember Google Docs?
Yes.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaweza uka create document yako at the time that you are delivering instructions to your students, ile document yako umefika maybe at a certain point, labda dakika 30 while you are teaching, then ukapause, ukashare na wanafunzi wako ile document, labda ukawa umeweka swali, then ukaambia, "Please can go and leave feedback." Katika feedback ni kama unaweza ukaandika swali, then wanafunzi wakawa na respond from the shareable Google documents. Sawa, do you remember about this concept, eh?
Yes. We do remember.
Yeah,
Yeah. Then the second application, it is you can back channel your conversation via Facebook, Twitter, WhatsApp.
Instagram and whatever the platform, kwamba unaweza ukawa una deliver course kwa wanafunzi wako, then ukatengeneza maybe like a Facebook group ya wanafunzi, then at the midst of the period ukawatumia kitu kwamba maybe what do you think about this topic, sawa? Then wanafunzi wakakupa feedback at the very time that the lesson is progressing, sawa? So you just check on the pace na matumizi ya technology. Then do you remember on the third example ya sharing student artifacts on closed social community? Can somebody remind me tulifanya kitu gani hapo?
Kwenye
Kwa hii the third application. Mnakumbuka tulifanya kitu gani?
Hapa sasa.
Niwakumbushe.
Yes. Kumbusha.
Mnakumbuka tulifanya activity fulani tukawa tunachora picha za magari kwenye vikaratasi?
Mm.
Sawa? Alafu then
Yes.
Mhm.
tulikuwa tunateua kwamba mtu mmoja ndo anakuwa labda mwenyekiti wa hilo group, then anapiga picha anatumia kwenye group ya WhatsApp.
yeah.
Do you remember that activity?
Yes.
Yeah.
So it's an implication of the third example. Sawa? So if you remember that activity, I think we don't need to go through it in details.
Mm.
So let's move on. The third practice, it is on synchronous learning, with which we said mobile learning enables instructor to get immediate feedback from students.
Yeah.
So, do you remember what we did with these two technologies? Do you remember Remind 101?
Yes.
Mlifanya practice kidogo ya Remind 101 kwamba you can create a question and send it to a student, then unapata zile immediate feedback, kwamba tofauti na kwamba ungewaachia wanafunzi assignment darasani then wakachukua muda mrefu kuifanya, but with tools like Remind 01 you can just send a question na ukajibiwa hapo hapo.
Yeah.
Si sawa? Now the other example of synchronous learning is something that actually we are doing even this time. Sawa? This is purely synchronous. Tuna delay tu kidogo ya muda, lakini actually it is synchronous. I believe there are some of our friends wanatumia simu. Si ndio hivyo?
Yeah, kama mimi.
Yeah. Kuna some of our friends, they are using mobile phones. So this is purely synchronous. Hakuna delay ya muda, hakuna delay ya nini, it is just on time. Okay? Sawa?
Yeah.
So you can add it as a third example as well. You can use the web conferencing tool while you want to deliver maybe a lecture or a session while you are at remote distance. So then I believe the first example about student giving feedback via Google Form, I believe you know about it.
Mm.
Si mnaikumbuka? Hello?
Halo.
Hello.
Do you remember the use of Google Forms? Ile una transform Google Form inakuwa kama survey document, kitu kama hicho.
Nakumbuka kwamba Google Doc,
Yeah.
Kwa hiyo tunakusikiliza.
kwamba ile Google Doc ukisha, kwa mfano ukisha install kuna sehemu ambayo inakupa uwanja ambao unaweza ukaruhusu wanafunzi kutoa feedback. Na kwa maana nyingine unaweza pia uka restrict some of the features ambazo kwa mfano labda unaweza kitu kukawa kuna edit, kama kuna error yoyote. Kwa hiyo unaangalia kama ni kitu ambacho umekiandaa kiko muhimu, hakuna tatizo lolote linahitaji kitu lolote, kwa mfano labda matokeo una kitu cha kwanza na ukitaka kabla ya kuituma una set comments ili mwanafunzi asiweze kutamper like that. Sijui kama.
Okay, it's something like that. Sir, one thing that I'd like to advise before I wind up, naweza nikasahau. Sawa. One thing that I would advise you guys before I wind up, it is Stress yourself on the simple way of doing things. Sawa? Hello?
Hello.
Hello?
Yeah.
Yeah, yani
Hello?
Hello.
jitahidi ufanye, yani make something simple and easier for people to understand. Okay? Don't go for the complex stuff. Complex stuff kila mtu afanye kwa muda wake, lakini just invest on the simple, simple way of doing things. Then I believe it will be more engaging and more interactive to the population that you are, kwa our consumers ambao mtaenda kwa train from Wednesday. Okay?
Mm-hmm.
Yeah. We'll go through sometimes on all these two at some extent. Can I give you an assignment?
Okay.
Yes.
Another.
Can I give you another assignment?
Yes,
No problem.
Please go and do something on Remind 101.
Okay.
Yes. Good.
Ah, no, sure. Then the other thing that we want to check it is on mobile learning frameworks.
Haya, asante sana. Okay.
With which it is just a structure underlying mobile learning. Ni kitu ambacho kinatu guide while we want to integrate mobile learning in teaching and learning. And if you remember, we check on two frameworks, with which the one of it was the frame model and the other one it was the TPACK model. Do you remember about this?
Somehow.
Yeah.
Is somebody remembering the frame model?
We have them in the model.
So, with which we said on the frame model is if we want to fully integrate, if we want fully integrate mobile learning, we need to have these three aspects, with which the first one is the device aspect, with which we need to have a device. Then the second one, we need to have a learner, with which this is a learner aspect. Then the fifth one is the social aspect. Kwamba the environment ambayo learner ipo, is it supportive for the learner to take instruction via mobile learning? So furthermore, we went on the integration maybe of the device and learner. We have device usability, how that device is simple, how that device is usable for a learner to go through the learning process. Sawa,
Okay.
tuko pamoja.
Yeah, we're together.
Then we had this interaction between a learner and social aspect ambayo inatupa interaction learning, kwamba at the time that we integrate mobile learning, je, are the learners able to interact by the platform that we are using?
Pamoja.
Je, sio ni platform ambayo tunamwacha learner anakuwa idle? No, there is no any form of interaction among and between themselves. So we need to check on the way that this learner, they can interact when we interact with mobile learning. Then the final interaction, it is between the device and the social aspect, with which we get the social technology. Hii inataka kufanana na interaction during learning kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba we have the device and we have the social aspect. How these things are related, kwamba zile platforms zinazotengenezwa ziko familiar kiasi gani kwa user ambao wanaenda kuzitumia. Sawa. Can I ask you a simple question?
Yeah.
Yes.
Hili swali naomba nijibiwe na I think nitaomba nijibiwe na somebody. Sijamsikia Deogratius. Deo upo? Deogratius?
Nipo online. Yes, nipo online.
Deo upo?
Nipo.
Upo online? Alright, Deo, naomba unipe experience ya vitu viwili. Sawa.
Ndio.
Unatumia Facebook?
Yes, natumia Facebook.
Unatumia na Twitter?
Twitter hapana.
Alright, maybe to ask you a very simple question. Kwa nini hutumii Twitter?
Tumia Twitter kwa sababu sijawa exposed kwenye hiyo kitu na mimi sijapata mtu wa kunani kwa maana ya unajua muda mwingine nafanya hivi vitu kwa kuweza kutumika na kuona picha zake zikoje. Sasa sipendi kuzungumzia habari ya Twitter kwa sababu ni kama kwangu.
Alright.
Kuweza
Nadhani tumemsikia Deo anavyosema. Can Deo tell us something between Twitter and Facebook? Sawa. Kati ya hizo platform mbili, ipi iko more user friendly than the other one?
Facebook iko nani zaidi kwa sababu hiyo
Facebook iko more user friendly.
Mm.
Yeah, so this is the concept ambayo nilikuwa nataka tuijue kwamba when you decide or you opt to go for mobile learning, kwamba unaweza ukacheki platform na ukatizama hizi platform ambayo it is more friendly kwa wanafunzi wako. There we go, we get this interaction ya social technology interaction. Are we together?
Yeah.
So for the fully integration ya mobile learning, according to frame model, mean that at the end of the day, we need to get this integration of device, a learner, and social aspect. So for the fully integration of mobile learning. Tuko pamoja?
Yeah, exactly.
Huwa moja.
Okay, let's move on.
Yeah.
So that is frame model. Do you remember about the TPACK?
Mhm.
Yeah. I do remember that model.
Pedagogical content whatever.
All right. Do I need to explain about TPACK?
Wewe unataka kuchangia unaongea?
No, we
Do I need to explain about TPACK?
No, we have it in
All right, for TPACK model is a bigger picture model. That's the first thing. Ambao ni model ambayo inatumika while you want to integrate ICT with education. Na vile vile
Unaongea kwenye hizo.
it is used while we want to integrate mobile learning to education, ambayo according to TPACK, TPACK anajaribu kutuonyesha kwamba for the full integration of mobile learning and instruction, we need to include these three wheels. Among first thing, we need to have the technological knowledge. Sawa? Hello?
Kuna makelele hivi.
Hello.
Yes.
Punguzeni ubize basi. Moche, you are too busy.
Yaani vizuri.
Moche?
Moche, you are too busy.
No, I'm listening. What I'm trying to do is just to change my mobile phone so that I can be listening For the audio.
Okay.
Yeah.
All right, thank you, Moche.
Following.
All right, let's move on, tumalize mapema ili muendelee na shughuli zenu. Sawa. So according to TPACK, the full integration of mobile, we need to include these three steps.
Okay, fine.
The first thing, we need to have the technology knowledge, kwamba tunatakiwa tuijue teknolojia ambayo ina support. Then the other thing, we need to have the content knowledge, kwamba we need to have the content aside somewhere. Then we need to have the pedagogical knowledge, the knowledge of techniques and the way that we can deliver our learning resources. So the full inclusion of these three things will enable us to integrate with success mobile learning. So, do you remember this? Hello? Umekaa kimya, umechoka.
Tunasikiliza.
Do we remember on TPACK?
Samahani Mashal.
Yes.
Hello.
Yes, nakusikia.
Naona kama kuna kitu kimeingilia, mimi sikupati vizuri, naona kama kuna shida kidogo.
Ingilia sauti hatusikii vizuri. Kuna huyo mtu ambaye yuko dukani, kuna frame na chumvi, huyo ndo fungua bwana.
Kuna
Mimi sikupati kabisa sasa hivi.
Hello Deo.
Hello, hello.
Yaani kuna kitu kimoja, kama mtu umeweka loudspeaker, sawa?
Yes.
Sauti ile ina tabia ya kubounce na inarudi. Kwa hiyo unawasumbua wenzako, wanakuwa hawakusikii vizuri. Sawa? Na hizi movement zimekuwa nyingi. Si mnafahamu movement tu ya earphone, yani tunaisikia mpaka huku.
Yeah.
Yeah, that's why I request utulivu. Mngejaribu kutizama mimi nachokifanya, mkijaribu kutizama screen yangu haija shake since I started.
Kama itakuwa
Sawa? Yaani hiyo unavomuvizisha simu, unavomuvizisha nini, yani inatu distract wote. So just stick, tulia. Shall we proceed?
Niko darasani Pam.
Umefanikisha? Nilikuwa nikuulize hilo, tunajua uko darasani.
Let's proceed. Let's proceed. Let's proceed. Let's proceed. Fellas.
Huwezi kufanya mpango. Hebu tufanye tulivu kidogo hapa.
Naam. Mimi niko darasani bana, naona mnaleta kelele tu, hatusomi.
Tuendeleeni au tuachie hapa?
Tuendelee.
Ah, naomba tuendelee.
Let's proceed.
So we chip into another thing, okay?
Hello.
Yes, sir. Let us chip into another thing. The another thing that I want us to check, it is on online content development. Guys, mtapata shida nikienda kufacilitate and I won't be there.
Kweli yani kuna watu wanatuvunja nani hapo
Kwa mbali
You face challenges and I won't be there.
na kwaruza kwaruza tu.
Hata kumbe na umebakiwa na MB 5.
Yeah, tumalize.
Hangaika huko na matatizo gani mara gani?
Shall we proceed?
Yeah. Hello.
Utaratibu mzuri ila Hello.
Hiyo hello please.
Tulivyorejea.
Hello, Mr. Frank.
Yes, sir.
Mimi nilikuwa naomba. Hello.
Naam.
Ndio.
Nilikuwa naomba tuishie hapa.
Hello.
Hello.
Nakusikia.
Tuishie hapa alafu session itakayofuata
Aha.
gawe ya group mawili ili
Sikiza. Let me do something. Subiri. Ishia hapo hapo. Ngoja nifanye kitu.
Tuishie hapo alafu session itakayofuata tuwe tunagawana magrupu. Kuna watu humu ni wasumbufu.
Hello. Hello.
Mimi mwenyewe ni
Hello. Hello. Yes, naomba mnisikize peke yangu.
Hello.
Sawa.
Sawa.
Naomba mnisikize peke yangu nyika, yaani sasa hivi nimewamute wote. So tulieni mnisikilize. Okay? So the final concept, it is on online content development, with which on this concept, this part will focus on practical hands-on on development of online content or course. What we do assume it is you have ready these learning outcomes. Kwamba nachoassume kwamba you have your content and you have these learning outcomes. Then on the focus of developing the contents, I will air to you some of the tips. Ambazo the first thing you need to plan your content. If you remember, we did this part. Then the other thing, it is on storyboarding. Moche, mnanisikia?
Nakusikia vizuri.
Yeah, so I've mute, Nimewamute wote ili mnisikize peke yangu.
Hello.
So the first thing that you need to check on, these are the tips. Ambao the first one, you need to plan your content. Then secondly, you need to go for storyboarding process. Then final, you need to go for production of that content. So planning the content, if you do remember, We stretch ourselves on defining the arrangement of a unit of a study material, with which, if you remember, we had this example kwamba we just want to arrange our study material, kwamba maybe this is the topic, so we need to have a topic title, we need to have the introduction of that topic, then we need to check, you just arrange the topic title, introduction, topic objectives, the body, summary, and references. So this is just the arrangement. You can arrange it in whatever way that actually you want to do it. Okay? Then, hello.
Hello. Hello.
Yani pamoja na
Pia endelea hivyo hivyo, tutoe sauti wote.
We chinja wote tu, tuendelee, chinja wote.
Yaani bora utumute ili tukusikie vizuri.
All right, let's proceed. So after this arrangement, we go to the second procedure, with which it is storyboarding. If you remember, we defined a storyboard just, so this is just, it's a document that specifies the visual elements, the text elements, audio elements, and interaction that actually you are going to do it. And if you remember, we did some part in development of the storyboard, with which I want also mtaifanya at some point in this meeting. If you remember, we had this example with which we structured, maybe we have the topic one, that is energy, and then we'll be having the text elements, and with which on the text element, only our definition and form of energy will be in text. Then we define some visuals that we are going to use, with which it will be images, maybe on different forms of energy. So we are going to find visuals, their images on these different forms of energy. Then we are going to, on the part of video, we are going to put the introduction video maybe. Then on the part of audio, we say that we'll be having an audio version of definition and forms of energy. Then the interaction of the student will interact with us. It will be via the quiz. Then the branching, we say that on our content, we'll be having some navigation that are top. Maybe it might be a top navigation, maybe right or left, or pause, play, some sort of navigation. Then we define the objective of this activity, with which we say it is understanding the concept of energy. So this was the storyboard that we created at that time. I believe you are going to create another storyboard. So on this process, I need us to do content development. Do you remember what we did on content development?
Yeah, content development ndo pale video kwenye
Mnakumbuka ile activity? Yeah, ile activity ambayo tulifanya mlipeleka video kwenye YouTube. Do you remember that activity?
tulipewa assignment then tukafanya, then tukaupload kwenye YouTube channel.
Yeah. Yeah. So what I want you to do at this time.
Pede sasa kwa
So what I want you to do at this time it is, I need you, nahitaji mfanye kitu fulani at an individual level. Nachohitaji mdecide, mchague topic yoyote ile ambayo you want to teach, then go and plan it, create a short storyboard of it. Then after creating that storyboard, produce the content ambayo nahitaji mtengeneze, mrekodi videos. Then after recording the videos, I need you to upload those videos on YouTube. Sawa?
Sawa.
Yeah.
Hakuna shida.
Sawa, tumekuelewa.
Okay.
Yeah. So I need you to go and do that activity. Then mkishamaliza, mkishazi upload hizo video kwenye YouTube, nitaomba mshare hizo link kwenye group yetu ya WhatsApp.
Ah, nazingua.
Sawa?
Ah.
Ah, mbona vurugu sasa hapa?
All right, let's proceed.
Then producing the content, I need to you get when after recording, I need you to bring the content on YouTube. Then you share the link to our subgroup. Alafu tutaona kila mmoja ameweza kufanya kitu gani. Sawa? Then maybe question and answers. Let me unmute you. Karibuni for the if you have any question, if you have any issue that you need to ask. Sasa akianza kusema mwenzako yeye tulia, kaa kimya kwanza, then atakapomaliza I respond on it and mwingine anauliza. Karibuni. If you have any question and answers, and if you have any question.
Perhaps you said this on the individual level, is it?
Yeah, the assignment it is, I want you to be flexible. Sawa? Hello?
All right. Hello, we can hear you.
Wakati mnapoenda kutrain, si mtakuwa mna train wote wawili?
Eh,
Mtakuwa mna train wawili. Kila college ilikuwa na wawili wawili, right?
Eh, ndio.
Yeah, mnaweza mkaamua mkafanya nyinyi wawili assignment yenu, it's okay. Itapokelewa tu, haina shida. Okay? So be flexible tu. Kama mnaweza mkafanya wawili, it's okay. I'm free, it is flexible. You can do in that way as well.
Sasa hivi kwa mfano kama sasa hivi kila mtu yuko upande wake, unafanyaje wawili? Kwa mfano hapa wengine mwenzio hayuko, kama mimi mwenzangu hapa hayuko, eneo lenyewe yuko huko halina mtandao.
Utafanya peke yako.
Wengine tutakuwa na excuse ya kufanya peke yake.
Wewe itabidi ufanye peke yako, Kori. Fausta, there is no way out. Inabidi tupambane na hali zetu tu.
Niko na Zuena.
Uko na Zuena?
Ila sasa Zuena tuna chuo kingine, ila naweza nikafanya naye kwa sababu tuko naye sehemu moja.
It's okay, haina shida. Nyinyi fanyeni tu. Hata kama mko watatu, mko wanne at hiyo point moja, you just do it. Cha msingi nataka muwe na capability za kufanya. Sawa?
Hapo nilikuwa na suggestion pia,
Ehe.
japokuwa sasa hiyo ni maombi binafsi
Ehe.
kwa kama ingewezekana, sijajua kama hiyo schedule iko yani iko instant haiwezi kubadilishwa.
Kama
Kwa mfano umeweka leo Jumatatu na Jumanne.
Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Halo.
Nakusikia.
Fausta, ongea basi.
Sana Jumanne ukaifanya leo tufanye na kesho na Jumatatu, ili Jumanne tunakuwa tunafanya ile ya ndani siku muda kwanza hiyo session ni Jumatano, kwa sababu unaona kama Jumanne tena, kwa mfano kama mimi nakuja mjini Jumanne alafu Jumatano natakiwa asubuhi niwepo kazini na ninakoenda ni mbali. Kwa hiyo sasa unakuta muda binafsi wa kujiandaa haupo, yaani hakuna siku moja hata hapa katikati ya kukaa na mwenzako mkaambiana mkawezeshana, unaona. Kwa hiyo tungekuwa kwa mfano ungeivuta ile siku ya Jumanne ikaja Jumamosi alafu na Jumatatu, ili Jumanne mtu sasa mnakaa kama na mwenzako staff, hata kama mkiinvitiana na college wa chuo kingine mkashare hiyo Jumanne jioni, ukarudi kwenye chuo chako Jumatano tayari kwa ajili ya uwezeshaji. Yaani taratiba imebana sana hii ambayo umeiweka ya refreshment.
Fausta, kwanza ratiba mimi sijaweka, hata mimi nimeletewa kwenye dawati. Sawa, mimi nimepokea tu kama ilivyo. It was just brought to me on the table. I was not the one who planned to be it Friday, maybe Monday and Tuesday. But unadhani tutakuwa flexible tukifanya na kesho?
Ndiyo.
Okay. Kesho ngoja sasa maana nilikuwa nimewamute wenzako wote ili tukusikize vizuri. Let us hear their contribution as well. Sawa.
Na kama inawezekana, kwa mfano kama siku ya kesho tukaamua kama wataikubali, lakini tukaamua badala ya kufanya jioni muda wa mchana hapa katikati au asubuhi ambapo watu hawana commitment nyingi, ikafanyika basi.
Ngoja. Ngoja ni unmute hapa tuwasikilize.
Halo, tumesikiza concern ya Fausta.
Nimesikia concern ya Fausta. Hello.
Yeah, nawasikiliza.
Yes, Deo.
Mimi kwa upande wangu kwa siku ya Jumamosi inaweza kuwa ngumu sana kwa sababu na commitment ambazo kuna watu nafanya nao vikao hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa sina uhakika sana kama ndio maana jana kidogo nilikuwa na delay kusema kitu tutafanya muda gani, kwa sababu tu kwenye pressure ya kukarabati na nini na kamati ya nani fulani, kwa hiyo kidogo ikawa shida Jumamosi.
Okay. Moche, tunashukuru kwa
Labda lakini na mimi mawazo yangu natambua changamoto ambayo Fausta anayo ni genuine, lakini ukiangalia schedule za watu wengi, majukumu, muda kama wa jioni ndio kidogo ni rahisi sana, kwa sababu asubuhi watu wengi sana wana mambo mengi ya kufanya katika hali ya kawaida. Sio rahisi kupata muda wa utulivu tukafanya hivi, ingawa naelewa sana concern ya yeye kutokana na mazingira ambayo anayo kwa sasa.
All right. Thank you, Moche. Na mwingine ana contribution?
Tuzingatie ratiba tu. Ratiba tuizingatie ilivyokuwa imepangwa.
All right.
Nafikiri turudi kwenye ratiba tu ile ile, madam atusamee.
Eh.
Ya, tunafahamu changamoto anayo ni kweli ya msingi, lakini mazingira ni kila mmoja, mambo yamekuwa mengi sana.
Okay.
Na nafikiri hata hili swala la muda, mimi kuanzia kwenye vikao vya kule nilishawahi kusema kwamba jioni huko mambo ni mengi sana.
Yeah, sure.
Tulikuwa tunategemea siku 5, lakini umeona imegonga imerudi siku 3 zile zile.
Yeah, it's a challenge.
Of course,
I think Fausta.
haya ni mazingira ya upande mmoja, mwezeshaji. Haya ni mazingira ya upande mmoja kwa ajili. Hello?
Naam, nakusikia?
Hello, hello, hello.
Hello? Hello?
Anasema kwamba hayo ni mazingira ya upande mmoja kwa maana sisi kujiweka tayari. Lakini hata kwa namna nyingine huku vyuoni sasa hivi kuna mambo ya assessment, mambo ya nini. Hatujui itakuwaje kwa sababu haya ni mwongozo wa mkuu wa chuo. Tuendelee kujifunza, otherwise tunaweza kucontextualize kulingana na mazingira mtu ulionao. Sio kama inaruhusiwa hiyo na pesa issue na management hiyo.
Yeah. All right. Mi nimechukua concern, nimewamute wote for the meantime, lakini concern yangu kubwa ni kwamba this activity is monitored. Sawa? So if we decide to twist the days kuifanya Jumamosi, actually tutakuwa claimed vile vile na kwamba Jumatatu, Jumanne tumefanya kitu gani. So I'm worried hata mimi nikisema ni twist, I'll be having somewhere to go and kuwa na validity ya hiyo twisting ya ratiba. Maybe what we can do, siku ya Jumanne labda tunaweza tukatwist muda. Maybe that could be kitu ambacho tunaweza tukafanya. Maybe on Wednesday tunaweza tukatwist muda tukaifanya mapema zaidi, sio this jioni. Maybe that's the only way that we can do. Lakini to twist a day, it is something ambayo hata mimi nitashindwa kuverify kwa sababu all thing that we do, there are somebody who is watching and monitoring outside there. Kwa nadhani nitafungwa. Maybe let me air that thing ya kwamba maybe on Wednesday, on Tuesday we can twist our time and then tuone. So karibuni tena.
I think that is true. Fanya hivyo kama ambavyo umeshauri.
Asante. Halo,
Yeah. Mimi nafikiri kama ambavyo umeshauri itafaa.
halo,
Mtu akipiga simu anataka.
Nani anataka kuongea?
halo, mimi hapa nataka kuongea Fau.
Fausta, subiri kama half a second. Oh, no. All right, Fausta, tunakusikiza.
Na mimi nachotaka kuzungumza ni kwamba hivi vitu kama ambavyo unasema viko monitored. Kwa mfano nachozungumzia kama sasa hivi nachojaribu kueleza, ningelisema niangalie tu mazingira nika ignore, ningeendelea kuwa Dakawa wala nisingefuatilia hiki kitu, kusema kuja chini kuja huku tena mjini kuja kufanya hiki kitu kama nilivyokuambia. Sasa nachojaribu kuangalia siku ya Jumanne, umenielewa? Siku hiyo ya Jumanne, kumbuka ninakotoka mimi mjini kuja huku ni kilomita zaidi ya 70, umenielewa?
Yeah, naelewa.
Na Jumanne Hiyo natakiwa niwezeshe asubuhi. Sijajua logistics za pale ofisini, ratiba nini, kila kitu kinakaaje, kwa sababu lazima session ifanyike usiku, umenielewa? Na ndio maana nilikuwa nazungumza hivyo, labda kama mtaweza kunisaidia, kwa sababu mwisho wa siku mimi siku ya Jumanne itaonekana sipo kwenye session, umenielewa?
Okay.
Lakini kutokana na mazingira yaliyopo ya huko kwetu, kwa sababu Jumanne natakiwa niende, najua kutakuwa na logistics pale ofisini za kufanyika, unaona, kwa ajili ya Jumatano hiyo uwezeshaji kuweza kufanyika. Labda hii nakubaliana na wewe, hii ambao unaoisema sasa hivi ya kutwist muda badala ya jioni, kwa sababu ni anyway lazima mimi Jumanne nilale kwangu ili niweze kuwahi kazini na ili kuweza kumanage hivyo vitu kwa ajili ya Jumatano. Itaniwia ngumu nitaweka muda huu siku ya Jumanne mimi kuweza kurudi Dakawa asubuhi na kuweza kuarrange hivyo vitu na vitu kuweza kufanyika. Lazima mliangalia hivyo, otherwise chuo chetu kitafeli katika hili. Lazima muione hiyo concern.
All right. Thank you. Nadhani tumemsikiza Fausta. Sawa. Hello. Hello, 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 hello. Mmepotea?
Japotea tupo.
Yeah. Nadhani tumesikia concern ya Fausta. Mimi nitakachofanya kitu hiki, sawa? Cause I need to lazima wote mpate kipimo kile kile. Jumanne, sawa? Hello? Sasa mnisikize na mimi basi, mimi bwana nasikiliza.
Yeah.
Nakusikia. Nakusikia France.
Yeah.
Tunakusikia, tunakusikia.
Jumanne nitakuwa na session zenu mbili. Sawa?
Yes.
Tunakusikia vizuri hapo. Tunakusikia.
Jumanne nitakuwa na session zenu mbili, sawa? Session ya saa 1 jioni kama ilivyo itaendelea kama ilivyo. Hii ni ratiba ambayo tumeshakubaliana. So the session ya hii ya saa 1 itaendelea kama kawaida for Jumanne. Then kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kuna another group ambao nina session nao. So actually we cannot use that time kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Maybe kuanzia saa 7 mpaka saa 7, saa 8 I'll go for lunch. Then kuanzia saa 8 mpaka saa 10, can we utilize that time? Karibuni.
Halo.
Sijaelewa kwamba tuwe na muda mara mbili.
Hello?
Yeah.
Tuwe na muda mara mbili.
Program ya saa 1 itaendelea kuwepo kama ilivyo. Sawa.
Ndio.
Lakini itabidi nifanye niwe na double program Jumanne, kwamba niwe na program ya saa 1 kama kawaida, then niwe na program nyingine
Kwa ajili for the same issue.
around saa 8 mpaka saa 10 on the same issue.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata mimi niko kazini, hii activity siifanyi kama nimetoka kazini, still niko kazini, hata hapa asubuhi nilikuwa na attend kazini kama kawaida.
Okay. Yeah.
Kwa Jumatatu inakuwaje?
Jumatatu ni saa 1 kama kawaida.
Kwa hiyo itakuwa Jumatatu ipo, Jumanne tena
Saa 1 jioni.
Jumatatu, umenielewa?
ipo mara mbili.
Kwa sababu hiyo
Hiyo ya mara pili ya Jumanne nafikiri ni ile ya mchana kidogo.
Kwani France?
Naam.
Kwa yule ambaye anafikiri saa 1 atakuja kurudia.
Hello.
Nani anataka kuongea? Chipasange?
Hello?
Ah, halo halo.
Hello?
Nataka ngoja
Yes, France. Yes, France.
Hello?
tumpe Chipasange nafasi ya kuongea.
Yeah.
Chipasange karibu. Chipasange karibu, tunakusikiza.
Hello? Nasema naomba hiyo uliopendekeza ya Jumanne kufanyika mara mbili, nadhani it will be better ili imsaidie na dada hapo, kwa sababu naye ametoa concern yake ya msingi kwamba yeye asome hiyo ya mchana, afu sisi wengine tutaendelea pia ya jioni, kwa sababu pia na sisi pia tuna majukumu mengine mchana, kwa hiyo itatuia vigumu. Kwa ratiba ifuatwe, lakini kwa hiyo option uliyoitoa ya kwako nadhani itamfavor pia, inaweza ikamsaidia akawahi kurudi kazini akajiandaa kwa hiyo siku ya Jumatano.
All right.
Nadhani nimeuliza.
Foreign hapo, Faustin hapo iko sawa? Kwa Madam Fausta.
Hapo sasa ninajaribu kuangalia kwa sababu naangalia kama kuna uwezekano wa kufanya zaidi au ndio umesema kwamba itakuwa
Fausta,
Yani nilikuwa najaribu kwa kuuliza wewe sasa.
Fausta, the challenge ambayo naipata sawa, saa 4 mpaka saa 7 nina workshop kama hii ya walimu wa vyuo vya science. Sawa, wale ratiba yao iko fixed, na saa 2 mpaka saa 4 natakiwa ni attend mwajiri, kwa sababu hii ni activity ambayo hainitoi, hainipeleki field, nafanya kazi nikiwa ofisini, so I need to attend na kazi za ofisi. Sawa. That's why I've just tried to elaborate my timetable na kwamba at least I might be free around hiyo saa 8, then we can push maybe even for 1 hour.
Sasa basi sijui nifanyeje kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia maana ya kwamba yani worry yangu iko hivi, yani mimi huyu huyu natakiwa ni monitor ofisini kule vitu kuweka kwamba hiyo Jumaa vitu vikae.
Fausta, simple wawili.
Tuko wawili ndio, lakini kumbuka kwamba mimi ndo nimetravel kuja huku mjini, umenielewa?
Sasa ambaye hakuja yeye afanye logistics za ofisi.
Manake eh? Ndo najaribu kufikiria hilo kwamba kwa hiyo option ambayo umeitoa ya saa 8, kwa sababu nilikuwa nafikiria kama ingekuwa a bit earlier ili nikimaliza session nirudi ni trouble kurudi ofisini kuweza kuarrange hivyo vitu, lakini kwa kuwa muda wenyewe na wewe kwako naona umekubana zaidi, basi itabidi tufanye hivyo atakavyoweza ili mi niwahi, kwa sababu ikichelewa zaidi usafiri wa kwetu pia ni changamoto. Kwa hiyo lazima naomba hata utakavyowasiliana nao hao watu, japokuwa mi nitajaribu kuongea nao, waambie pia inawezekana chuo cha Dakawa challenges hawazifahamu ambazo tunazifesi humo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uipozi pia kwamba challenge ili at next time hata kama wanapokuwa wana arrange kuwe kama itatokea kuwe, yani kungekuwa kuna gap ya siku moja isingekuwa shida, kwa maana ningeifanya hiyo Jumanne, najua Jumatano asubuhi narudi zangu kazini, labda ingeanza labda Alhamisi kwa namna hiyo, lakini kwa ratiba kwa namna hii ilivyokaa hakuna pausing ya siku hapo. Kwa hiyo pia utawaambia kwamba kwa ratiba walivyoiweka hii ya mbanano hivi kunakuwa kuna challenge.
Fausta, maybe one thing to remind, challenge ambazo zipo sio challenge za siku. Challenge ambazo zipo ni challenge za muda. Sawa? If we could toka mwanzo tungekuwa tumedecide kwamba sisi tunafanya workshop yetu asubuhi, labda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 labda. Obvious this challenge could be mitigated. Sawa.
Ndio.
Lakini we structured our time jioni. So it is a complexity ambayo ni complexity ambayo tumeileta sisi wenyewe. So it is very hard to me to get back to UNESCO.
Hapana, yani hapana, huu muda wa jioni uko sawa. Kama kungekuwa kuna, yani shida yangu mimi ni siku moja mbele, umenielewa? Yani kwa mfano ingekuwa nachukulia kwa mfano,
Labda
Sasa Fausta hapo mtanifunga kwa naona
ingekuwa labda Jumanne.
mimi naomba
Yani mimi ndio maana nimekwambia sitaki ubadilishe kwa sababu tayari naelewa ni kitu ambacho kiko scheduled.
Basi.
Yani najaribu kutoa mapendekezo
naomba tumruhusu na Deogratias, naona amenyosha mkono muda mrefu hapa. Deo, karibu.
Na mimi pia mimi nataka nishauri kitu kidogo sana mkuu.
Asante na
Hello, hello.
Ngoja tumalize Deo, then we shall get back to Moche.
hello.
Deo, karibu.
Hello, hello, hello.
Yeah.
Yeah, Deo karibu, tunakusikiza.
Asante, nashukuru kwa conversation nzuri inayoendelea.
iwe hii haya, kama mtu
Na sasa mbona
Fausta, naomba tumsikize Deo Fausta. Ehe, Deo.
Ongea moja moja basi. Naomba ongea moja moja.
hello, nasema hivi. Hello,
Yeah, Deo tunakusikiliza.
Nakusikia leo.
naelewa hiyo concern ya Fausta na of course discussion inakwenda vizuri.
Nilidhani kwamba kama tumefikia mwisho kwa maana ya discussion ya kurefresh zile ideas ambazo tunatakiwa tuwape wenzetu, nilidhani hii discussion ya arrangement na mambo mengine tufanye kwenye WhatsApp.
All right.
Yeah, but that was just my thinking, kwa sababu naona sasa tutatumia muda mwingi kudiscuss here, tutafikia conclusion. That was just my take.
All right, thank you. Thank you, Deo, for reminding us. Tunakuwa kwanza tunatumia hata muda vibaya. Yeah, otherwise tungekuwa na timekeeper angekuwa ametu time out.
Yeah.
All right, so we shall proceed with this discussion maybe on, I think I better make, mi naomba niweke line kwenye this discussion. Sio hivyo? Yeah, the line that I put it is on Wednesday tutakuwa na hizo double session. Kutakuwa kuna session ya saa 8 mpaka saa 9, then ile session ya saa 1 mpaka I think 1 hour tutakuwa nayo, itatutosha for not Wednesday, it is Tuesday. Sawa. I think that is the line that we need to pause. Tuko pamoja?
Yes.
Yeah.
Yeah, kuna swali jingine zaidi?
Yes.
Kwa hilo mtakuwa
Hakuna, tuishie tu hapo, tuishie hapo bwana.
Yaani swali ambalo linahusu kitu ambacho tumepresent.
mmenisaidia sana.
Naam, tuishie hapo.
Hamna. All right, I wish you a very
Hello, France.
Tuishie hapo.
Now, nani Chibasange?
France. France.
Thank you very much.
Nani anataka kuongea?
Yeah.
Moses Kanga
Hiyo video ya session uliotufundisha leo, hiyo video muhimu sana.
I need somebody.
Francis Sekelo, nataka niongee kidogo. Nataka niulize maswali kidogo, Francis.
Nani ambaye anataka kuongea? Nitajie jina lake.
hapa.
Sekelo, naomba niongee kidogo. Naomba niulize maswali kidogo.
Ehe, karibu.
Francis, samahani kidogo. Ni hello.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
We can go back to our
Samahani kidogo, Francis.
Nakusikiliza.
Let us leave page.
Nitaka niulize swali la kwanza.
Ongea, unasikika bwana.
Swali la kwanza nataka niulize, je, hizi kwa mfano hizo training manuals hivi zimeandaliwa tayari au tunataka tuzitoe copy huku vyuoni?
I say kuhusu kwamba mnatakiwa mzitoe kopi,
Hizo training manual hizi. Ili kwa sababu iwe kurahisisha ile kazi kule.
sidhani kama On my scope mimi sijapewa copies. Sawa.
La, ya.
Yeah, so maybe wanaweza wakatoa, nitawauliza.
Yani hii ni kwa maana kwamba kwa sababu kuna vitu fulani nadhani wanasema vililetwa huko vyuoni kwa maana ya kufanya hii session, kufanya hii training kwa ujumla.
Ehe.
Sasa nitaka niulize swala la kwanza ni kuhusu habari ya training manual kama zipo. Lakini swala la pili nitaka niulize kwamba ile kuna kazi ile soft copy ya kazi kwa maana ya kufanyia presentation ulishatutumia moja kwenye email, lakini nahisi ilituma tu yani part ndogo tu, hakutuma kazi yote.
Presentation.
Yani kwa mfano ile kazi, kwa mfano ile presentation ulikuwa unafanya wewe, ulikuwa unafanyia Morogoro ile, kuna tulikupa email ukatumia baadhi ya kazi fulani hivi.
Ehe. Niliwatumia zote.
Sasa anyways labda si, lakini mimi nilipo download nilikuta ileta tu sehemu ya ile kazi, haikuleta sehemu yote.
All right, which specifically ni presentation ipi, labda ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya ngapi? Ilikuwa tatu.
Ya mimi kwa mfano kule iliyotuma kwa ilituma tu ile ya kwanza tu.
Mimi We can go back to WhatsApp. There we can share all these experiences. It's be good. If you have questions, there they
Sawa.
All right, thank you.
can be answered. Very sorry.
Concerning the material, concerning
Lakini concern nyingine,
Tukamalizie maswali WhatsApp.
Ehe.
concern nyingine ni
Yanayohusu hichi tulichokiongea.
kuhusu kwa mfano labda wengine walikuwa wamechelewa kuingia kwenye hii session tunayoifanya sasa hivi. Je, unaweza kama ulifanya recording ya ulifanya, okay, sawa.
I'll provide the video. Yeah, I'll provide the video.
Ya, lakini sasa kuna challenge, sidhani kama kuna watu wote waliingia kwenye group kwa sababu kuna wengine pia inaonekana hawana smartphone au whatever.
Hapo kwenye
Sijui hao wengine tunafanyaje, kwa sababu kuna jamaa yangu pia amenipigia simu kutoka Dakawa, anaitwa, kuna jamaa yangu mmoja amenipigia simu kutoka Dakawa, inaonekana hana simu.
To be honest, Sir, I say that is beyond my control.
Pole France.
So unataka apewe simu?
That is beyond my
Pole France.
Hebu Moze acha fujo basi.
control.
France.
Oh, unataka apewe simu bwana?
France.
Maswali mengine bwana.
Labda
All right.
France.
Okay. Naomba mnisikilize na mimi. Sawa. Kuna vitu viko beyond my control. Sawa. For instance, the issue of hana simu and is something that I cannot do anything. Hana, I'm not that rich that I can buy for him. Yeah. Lakini the good thing ni kwamba let us try to share Sharing is caring. That's the first thing. Kwamba ulichokipata mwenzako akupigia simu, try just to communicate and share with him or her. And I'll provide the video of this thing that we have done, and I'll share it with you in whatever the technology that I found it is convenient for us to use. Then from it, you go through, you walk through. In case tuna challenge, tuna vitu vingine vya kudiscuss, let us bring them on our subgroup, kwa sababu in one way or another kuna watu wako very strict with their time, na sasa hivi labda wanaona tuna they have something that they need to do. So other issues, let us discuss them on our subgroup. Cha msingi ni kwamba what I've noticed from the presentation that we did, we are too busy. Yani you might find somebody is very busy walking here to there. That's why niliweka kwamba tuta start the session 30 minutes before ili tuweze kuwa maeneo ambayo yana utulivu, tuweze kufanya this thing to go smoothly. So next time please observe that. Now when you get through the web conference, the etiquette ni kama tunavyoingia tu kwenye mkutano mwingine wa kawaida. Principle ni kwamba unavyoingia, just stay cool, stay quiet. Then when you get an instruction, you just speak and talk. Yeah. Otherwise, mi naomba niwatakie jioni njema. Mungu awalinde, awe nanyi. Vingine
Ole France.
Tuhamie kwenye WhatsApp. Tuhamie kwenye WhatsApp sasa.
Vingine naomba tuende kwenye WhatsApp.
Amina. Chelewa kusikiliza maneno mengi, mnaandika comment wakati mmeingia kwa kuchelewa, alafu mnaona uvivu. Wakati wenzenu toka
Remember that I'm recording this and there is somebody who is monitoring this. So tujaribu kuwa na kiasi kwenye baadhi ya vitu.
France. Sole France.
Ehe.
France.
Usiku mwema.
Ah.
Tule sana sana kwa
Wewe
Haya, usiku mwema.
Chipasange, una issue? You have a burning issue?
Usiku mwema.
nime
Ana, twende WhatsApp.
wewe nani?
okay.
Tunakusikiza, ongea ongea yani.
Wewe Chipasange vipi wewe?
Okay, na kwanza nakushukuru kwa presentation, wengine tumefaidi, waliochelewa Mungu anajua. Cha pili, nitaka utusaidie na sisi tukitaka kutumia hii cloud meeting tuna procedures, then you can send kwenye WhatsApp, itatusaidia zaidi.
Amina.
All right, that's very good. Thank you.
Okay, asante.
Asante.
I'll provide those information and details. Don't worry about that. Hey, have a very good evening, eh?
Thank you.
Mimi nakaa mbali
Eh.
You too.
kidogo, sasa naenda kupambana na pollen.
Haya, you too.
Ah,